Ya, ni Chazi Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samiarizi Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Niko mtaani na hapa nipo kata Makurumla ambapo kuna uchaguzi kama mnavyoona, wanasisi mmependeza na kijani na mbele, mwanzo, kushoto kwetu tunaye katibu wa
UWT. UWT.
UWT Kilimahewa.
Kimahewa.
Huyu yuko ni machachari na atasema. Karibu katibu.
Asante.
Kwa nini uko hapa?
Kwa sababu nipo hapa kuja kupiga kura.
Aha, na umeshapiga kula.
Nimepiga kura muda na hapo unavyoniona najipongeza. Baada ya kumaliza kazi yangu ile iliyonileta, nishamaliza, najipongeza, nipo katibu wangu wa vijana.
Aise. Ndio.
Na kikubwa kilichonileta hapa kwa ajili ya ndugu yangu kipenzi changu, swaiba wangu kipenzi, Kitila Mkumbo na Bakari Hassan Kimwanga.
Okay. Ndio. Ndio.
Yaani ya watu bwana nawapenda sana. Na kikubwa ninachowaambia, Mama Samia, ulijua kabisa kusema mchunga Irani ni Kitila, na ulijua wazi kwamba mwekezaji ni Kitila. Umetuwezesha na wana Ubungo hatukuangushi Samia Suluhu Hassan. Tunakurudishia tena kipenzi chako Mheshimiwa Kitila Mkumbo, tunakupenda.
Okay.
Bakari Hassan Kimwanga, yani
Okay, sasa tumepiga kula, tunategemea matokeo kule. Ikatokea matokeo yakatoka tofauti na unavyoamini, utayapokeaje?
Matokeo kwanza siwezi kuonyesha matokeo. Kwanza hiyo futa. Matokeo yanatoka kama ninavyoamini. Kwa sababu watu wengi Kitila kwanza, Kimwanga kwanza. Kwa sababu Kimwanga wanampenda na Kitila wameshirikiana kujenga hospitali yetu Mianzini pale, ambaye ni kituo cha afya. Tunapatiwa matibabu mbalimbali, operation tunazaa sasa hivi. Tuliweka vijiti hapa tumeshatoa. Unaona hapa nimetoa kwa sababu ya Bakari na Kitila na Mama Samia.
Hospitali gani hiyo?
Mrati pale.
Okay.
Sasa yani kasoro yetu tu bado ambresi. Lakini mambo yote yasharekebishwa.
Theater ipo.
Okay.
Kwa hiyo lazima wapite.
Okay. Okay, tunapokwenda kwa Mama Samia, una wito gani kwa rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mama Samia namwambia tu watu wa Makurumla na watu wa Tanzania kwa ujumla, tunakupenda, tunakukubali na tunafurahia kutuletea jembe Kitila Mkumbo. Na tunafurahia kutuletea ule mwandishi anaitwa Bwana Bakari Hassan Kimwanga. Kiukweli Mama Samia uliona mbali.
Okay. Asante.